Muungano wa Kenya Kwanza kupitia timu ya kushiriki mazungumzo na upinzani umeiomba timu ya Azimio kurejea kwa mazungumzo na kusitisha maandamano.
We have always been ready. We have been more than ready to engage in talks. We were in the middle of those talks when the Azimio side pulled off the talks, suspended the talks, but it's fortunate that there has been no dissolution. There was only a suspension, and we are back.
Hata hivyo, muungano wa Azimio umedai hauoni ishara ya nia njema ya mazungumzo hayo.
The absence of good faith which was there then still continues. The call for bipartisan resumption is not well meant. And to even say that you are calling to restrict them to IEBC is actually to add insult to injury.
Hii ni kufuatia hatua ya shughuli ya kuwateua makamishna wapya wa IEBC kuendelea na vilevile ajenda zingine za mazungumzo kuondolewa.
Is if you say you have no power to stop the recruitment of IEBC commissioners, then why are you calling for talks on how to recruit new commissioners? Because it means that process will go on. If we have no power to deal and allow access to the servers, then where will we get the power to have people access the servers? One would have thought that if you are talking of good faith, you would start by saying, let us reconvene and start by discussing the cost of living. You cannot say that that is not even on the table.
Wito wa kurejelewa kwa mazungumzo baina ya upinzani na serikali umetolewa kwa muda sasa na viongozi wa kidini, wanaharakati na vilevile jamii ya kimataifa, lakini kila upande umekuwa na msimamo mkali. Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.